E bana, moja kati ya story ambayo of course imekuwa ikielezewa sana huko kwenye mitandao ya kijamii, kama umekutana na sauti ya dada mmoja ambaye amekuwa akielezea baadhi ya skendo za mastaa tofauti tofauti na vitu kama hivi hapo. Sasa mimi nimekutana nayo hii, na ukipita kwenye baadhi ya peji nyingi za udaku nayo pia unaweza ukaisikia. Moja kati ya story kubwa ambayo imekuwa imewashangaza watu wengi ni kuhusiana na mpenzi wa Kiredio ambaye anajiita V. Of course aliingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz mpaka kufikia kupangiwa nyumba, kitu ambacho watu wengi pia kimewashangaza. Najua utakuwa umestuka, lakini mimi nakupa hii hapa kodi. Iko hivi. Sasa tunafahamu kama Kiredio pamoja na V waligombana hapa katikati, na lengo la kugombana kubwa ilikuwa ni kwamba V anataka kuishi maisha yake mwenyewe na Kiredio hataki V aende akakae kwenye maisha mengine. So kwa sababu amekuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu tangu wako chuo. Sasa tunafahamu kipindi V na Kiredio wako chuo, Kiredio alikuwa amepanga nje, amepanga sehemu tu apartment fresh. Kwa hiyo alikuwa V yuko chuo, akitoka chuo anakuja kulala kwa Kiredio. Kwa hiyo ikapelekea sasa baada ya kumaliza chuo sasa V anataka akae pembeni na aanze kujitegemea mwenyewe, kila mtu atoke kwake, kila mtu awe na maamuzi yake. Lakini Kiredio akawa amegoma. Sasa mchumba ikabidi aamue kufanya maamuzi mwenyewe peke yake, na akaamua kutafuta sponsor ambaye anaweza akamsponsor kufanya kila kitu nini, na mwisho wa siku akadondokea kwa Diamond Platnumz. E bana, tunafahamu kwamba huyu V pia ni mzuri, binti fulani mrembo sana kiasi kwamba mwanaume yote ambaye yuko na hisia, ana fedha za kuweza kummiliki, basi inakuwa ni rahisi sana kumpata. Kwa hiyo imekuwa ni rahisi sana hata pia kwa Simba la Masimba Dangote kuweza kumkamata yule mchumba na then kumtafutia apartment kali na kumlipia na kumpa mwanzo wa kufanya harakati za biashara na vitu kama hivi hapo, sio? Wameingia kwenye mahusiano kama machache. Sasa hii siri imekuja kugundulika baada ya Uncle T pamoja na Nandy kuweza kukaa mahali kupiga story. Unajua wakikutanaga watu mashoga wanapiga piga story hapa na pale nini na nini. So Nandy akawa anamuuliza Uncle T, hivi ina maana ni kweli Diamond kampangia V? Mbona kama vile kitu cha nini hivi? Hii swali na uhakika ina maana stori hizo pia Nandy alizitoa kwa V mwenyewe, alimwambia Nandy kwamba Diamond Platnumz ndo kampangia. Kwa hiyo V naye si unajua watoto wa kike nao wakishakaa na jambo wanashindwa kuliweka moyoni, so naye akaenda akamwagia Uncle T, kwa mambo yakawa hadharani na vitu kama hivi hapo. Kwa hiyo hapo ndo siri ikaja kuinuka. Hata kurudiana kwa V pamoja na Kiredio of course ilikuwa ni masharti, yani kwamba sasa hivi mimi nitatokea huku kwangu na wewe utatokea kwako, alafu tukae pamoja, kila mtu aendelee na maisha yake, lakini sisi still bado tuko wapenzi na tutaendelea kupendana kama mwanzo. Sasa kwa haraka haraka hapo unaona kabisa hakuna mapenzi, ila Kiredio ameona kabisa hawezi, au wanasema kwamba Kiredio ameona kabisa akiachana na V itakuwa ni story nyingine tena. Yeye ndo kamtengeneza kuwa pale ambapo alipo, wanapiga pesa wote pamoja, wanaenda Dubai na vitu kama hivyo. So mwisho wa siku akija kuachana naye itakuwa ni stress zaidi na zaidi ya mwisho wa siku anarudi kule alikotoka, inakuwa mambo sio poa. Kwa hiyo mwisho wa siku ameamua kukubaliana na yote. Pengine mchizi anafurahia maisha ambayo anaishi nayo akiwa na ule mchumba, lakini moyoni anajua kuna kitu kinaendelea. Unakumbuka kuna siku alishawahi kusema Diamond kanijibu message yangu ndio nikaipin na vitu kama hivyo, alifurahi sana. Sasa wewe unayemuona kwako wa thamani ndo mchizi ambaye anakuchukulia bebe wako, afu mambo yanakuwa so poa. E bana, kwenye upande wako wa comment kuhusiana na hizi tetesi ambazo zilizozungumzwa huko na moja kati ya sauti ambayo imepita huko kwenye mitandao ya kijamii, ukipita kwa Sam Misago utaisikia hiyo vizuri, mambo yamekaa vizuri sana. Dondosha comment hapo afu twende sawa.